Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wetu wa program mbalimbali katika chaneli yetu ya Hudatz. Naomba nikaribisheni tena katika program maalum. Picha zinazoonekana hapa ni za mkoa wa Tabora, na mkoa huu kuna jambo letu muhimu sana limefanyika mwaka huu inshallah, sio kwa mara ya kwanza, lakini wajibu wetu wa kupeana hili na lile ili kila mmoja aweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Si Tabora yote, lakini Tabora sehemu maalum. Sehemu gani hiyo inayokusudiwa? Inshallah kila mmoja naomba afuatilie kwa makini inshallah. Naam, hapa ni Kilimatinde Islamic Center iliyopo manispaa ya Tabora mjini inshallah, karibuni.
Ilikuwa tarehe 12 hadi tarehe 18 Januari mwaka 1991, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani walifanya semina na itikafu. Mkusanyiko huo ulifanyikia katika msikiti wa Masjid Al-Aqsa uliopo Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Ulilenga kutathmini ufikiwaji wa malengo ya usomaji wa elimu ya Kiislamu kwa posta, yaani EKP. Mojawapo ya maazimio yaliyoazimiwa katika semina na itikafu hiyo ilikuwa ni kila mkoa utafute ardhi na kujenga kituo cha malezi ya Kiislamu. Hapo ndipo wazo la kuanzishwa Kilimatinde Islamic Center ilipozaliwa. Wanaharakati wa mkoa wa Tabora chini ya uongozi wa Kamati ya Kuendeleza Uislamu Tanzania, yaani KKUT, kupitia manispaa ya Tabora walibahatika kupata ardhi yenye ukubwa wa ekari 39.94 na kupata hati miliki, yaani offer of right of occupation, mnamo tarehe 1 Januari 2009. Hapa ndipo ilipo Kilimatinde Islamic Center. Kituo cha Kilimatinde Islamic Center kipo mkoani Tabora katika manispaa ya Tabora, kata ya Mpela, mtaa wa Uledi, karibu na barabara kuu ya Dar es Salaam, yaani Kilimatinde Road au Kigwa Road. Kituo cha malezi cha Kilimatinde kitakapokamilika kinakusudiwa kuwa na vitengo vya malezi vifuatavyo. Kituo cha kwanza itakuwa shule ya awali na msingi, kituo cha pili itakuwa shule ya sekondari, kituo cha tatu itakuwa chuo cha ualimu na kituo cha nne itakuwa chuo cha ufundi na ujasiriamali. Kituo cha Kilimatinde, kama ilivyo kwa vituo vyote vinavyoanzishwa na kuendeshwa na Kamati ya Kuendeleza Uislamu Tanzania, kinajengwa kwa mshikamano wa Waislamu kwa njia ya matamasha, kwa kuchangia nguvu kazi na fedha. Matamasha haya yanafanywa na Waislamu kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Pamoja na matamasha mengi ngazi ya kiwilaya na kimkoa kufanyika katika kuendeleza ujenzi wa kituo, pamefanyika matamasha mawili ya kitaifa. Tamasha la kwanza lililofanyika mwaka 2016 kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 29 ya mwezi wa saba. Tamasha lilihudhuriwa na Waislamu takriban 1090 kutoka mikoa 23 kati ya mikoa 26 ya wakati huo, yaani kutoka Tanzania bara na visiwani. Kazi mbalimbali zilifanywa ikiwa ni pamoja na kuchimba misingi ya mabweni mawili, nyumba za ualimu, jengo la utawala, madarasa, kusomba mchanga, kuchimba mashimo ya maji taka, kuchimba mashimo ya kupanda miti, kusafisha mazingira na barabara. Tamasha la mwaka huu likapata bahati ya kuhudhuriwa na mgeni maalum ambaye ni mzee wetu Mzee Bilali Rehani Waikela ambaye kwa sasa ni marehemu. Baada ya hapo, tamasha la pili la kitaifa limefanyika mwaka huu 2024 kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 28 ya mwezi wa sita. Kazi mbalimbali zilifanywa ikiwemo uchimbaji na ujenzi wa misingi ya madarasa sita, uchimbaji na usombaji wa vifusi, ujenzi wa makaro ya majitaka, usombaji tofali na vifaa vingine vya ujenzi, usafishaji na utengenezaji wa barabara na uchimbaji mashimo ya kupandia miti na maua kando kando ya barabara. Tamasha hili la kitaifa la mara ya pili la mwaka 2024 lilikusudiwa kuweka miundombinu itakayowezesha uanzishwaji wa shule ya awali na msingi hapo mwakani 2025 insha Allah. Kinachotarajiwa kufunguliwa ni shule ya awali na msingi kwa jina la Kilimatinde Islamic Pre and Primary School. Hadi sasa tuna miundombinu ifuatayo: kuna jengo moja la msikiti, nyumba ya wafanyakazi au wahudumu inayotosha kukaa familia tatu, vyumba vinne vya madarasa na matundu 20 ya vyoo, misingi ya madarasa sita, Jengo la utawala lililofikia hatua ya kupauliwa. Wito kwa Waislamu, taasisi za umma na taasisi binafsi na wadau wengine. Ili kufanikisha ufunguzi wa shule ya awali na msingi, yaani Kilimatinde Islamic Pre and Primary School, uongozi wa kamati ya kuendeleza Uislamu Tabora unatoa wito kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya mkoa wa Tabora kuchangia fedha taslim na vifaa vya ujenzi kama ifuatavyo. Kuna hitajio la saruji takriban mifuko 1500, bati mita 3 geji 28, bandari 50, madawati 400, meza na viti 40. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awalipe malipo mema hapa duniani na akhera. Kwa mawasiliano unaweza kutumia namba za simu zifuatazo za viongozi wetu insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.